Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu watambue katika serikali, katika serikali. Mwaka 61 nchi yetu ndiyo nchi ambayo ilipata uhuru, na leo tunajivunia kuwa na rais wa kwanza mwanamama Samia Suluhu Hassan. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue, ipo itambue yupo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa ya habari. Sasa na hii ni taarifa ya habari inayotangazia kutoka Hai TV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinge. Tunaanza na habari kamili. Mamia ya watu walikusanyika katika shughuli kubwa na ya kufana zaidi, shughuli ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na jitihada anazozifanya katika kuongeza bumu la wanafunzi. Bwana Alfred Masako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wake aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda, na alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu Anna Makinda alikuwa na haya, tumsikie. Jamani waheshimiwa bunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa humu ndani pia wapo MF. Sasa wewe kama ukizungumza hili, mwingine atasema hili, huo sio utamaduni. Utamaduni wetu ni kuendelea kumpongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio rais pekee aliyeongeza bumu. Mungu ampe nini? Sasa mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba tuanze na kambi ya upinzani. Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba tusikizane. Mheshimiwa Spika, wakati naomba mwongozo katika ibara 500 namba 66. Mama huyu Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mchapakazi. Mimi juzi kati nilikuwa nauguliwa na mama yangu mzazi, alilazwa pale Benjamin William Mkapa. Mama kuonyesha kwamba yeye ni nani, lakini amekuja, amesapoti na ameonyesha kwamba yeye hakika ni mama. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba tuendelee kumuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba tukasikie viongozi wengine walikuwa na machache.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea. Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana mimi ni mgogo na chigogo chikusema chikumilomba Mulungu. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba tukawasikie viongozi wengine walikuwa na machache. Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Bwana Mpango alikuwa na haya. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze wa Tanzania, leo watu wanapomwona Mama Samia amekwenda nchi tofauti tofauti, mama huyu aende kutembea wala kwenda kula raha, anakwenda kuhangaika kutafuta fedha kwa ajili ya Watanzania. Nataka niwaeleze Watanzania, leo mkiona maji yanatoka
Mkiona sijui hiki kimefanyika ni kwa sababu mama huyu halali. Nataka niwaambieni, kuna wakati mwingine nikimwangalia anapopambana rais wetu mpaka najisikia kutokwa na machozi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo zuri tu. Angalia wanafunzi mmeongezwa bumu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, nikushukuru sana rais wa chuo hapa. Kwa kweli wewe umekuwa ni mzalendo mkubwa sana. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba tukawasikie viongozi wengine walikuwa na machache.
Na huyu Mizengo Kayanza Pita Pita alikuwa na haya. Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, mtu akifanya fujo na ameambiwa asifanye hiki na yeye akaamua kukaidi, atapigwa tu. Mara mara tumechoka sasa. Lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama tangu ambaye ameingia madarakani ameweza kuongeza nguvu kwa wanafunzi, na leo tunajivunia kwamba wanafunzi wetu wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wengine kwa ujumla. Tanzania inajua na dunia inajua kwamba mama huyu ni mchapakazi hodari. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba tukamsikilize Dr. Mrisho Jakaya Kikwete alikuwa na haya, tumsikie.
Mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wenzangu wa serikali, mambo awali yote, kwanza niwashukuru Tanzania leo. Kwa hiyo imekuwa kazi kubwa kweli kweli. Juzi nilipokuwa nakaa nateta na ndugu yangu Bwana Malaki, akaniambia, mzee, sie jitihada tunaziona, lakini tusiwe na dhana ya kumsifia mtu akiwa hayupo. Tuyaseme mazuri yake wakati mwenyewe hakiwepo. Hakika Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye anapambana kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Kwa hiyo hata wakati mwingine kama kuna watu watasema sema maneno yao, mama huyu ameweza kuhusu demokrasia. Tuliona wale wenzetu wale walifanya maandamano ya amani ya hapa na pale, lakini mama akasema wafanye. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Tukaienzi sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na haya.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Mimi nataka niwaeleze, kama kuna watu walikuwa wanafikiri Mama Samia ni rais wa mchezo mchezo, au ni rais pengine unaweza ukamchezea kwenye serikali yake hii. Nilipokuwa katika kamati kuu nililetewa majina, nikasema ni nani unapenda awe makamu wako wa rais? Lakini kwa sababu mimi ni mchapakazi, nikasema siwezi kuchagua mtu regerege ambaye hawezi kuchapa kazi. Nikasema nitakwenda na huyu mama anafaa.
Hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa naye, tukamsikilize, alikuwa naye.
Maisha ni fumbo. Nilipotoka hapa kwenda kule nikawaeleza, nikasema hivi, mama ni mama, mama ndio anajua vizuri watoto wake. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ni mchapakazi. Rais wetu anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wamezungumza hayo nafahamu vizuri. Hivi nilikuwa nasema kwamba rais wetu anaitwa nani vile? Amekumbushwa hapa, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Nimesema sitopenda tena, na kama nikipenda.